Wanakwaya,
Baba samahani.
wanakwaya,
Hata mbinguni tutaimba kama tukiwa watakatifu.
amina. Napenda kutumia fursa hii kwanza kabisa kushukuru kila mmoja wenu kwa kushiriki kwa tamasha hili ambalo tumelingoja kwa muda mrefu sana. Namshukuru kwanza kabisa kila kwaya ambao wameshiriki. Naomba tujipongeze. Lakini pia naomba kupongeza uongozi wa kwaya ya Mtakatifu Inyasi wakiongozwa na Susan. Naomba tuwapikie makofi viongozi wetu. Naomba pia kuwashukuru na kuwapongeza majaji wetu ambao wamefanya kazi nzuri sana. Naomba kuwashukuru na tuwapongeze kwa makofi pia. Kuzungumza dakika ya mwisho wakati wengine wamepata matokeo hawajayapenda, wengine wamefurahi, ni ngumu kidogo. Ingekuwa vizuri nianze kuzungumza kabla wapate matokeo, la sivyo inakuwa vigumu. Lakini ninapenda kusema kwamba inaweza ikaonekana kwamba tamasha hili ni la wanakwaya, lakini ukiona linafanyika katika parokia inamaanisha aliyelianzisha ni paroko. Ilikuwa ni tamaa yangu sana kwa muda mrefu kwamba tuwe na tamasha la aina hii, na Father Africanus alipojiunga na sisi nikamwambia, kwa sababu wewe ni mwimbaji, unajua mambo masuala ya muziki, basi na kuomba uweze kulisimamia. Na nakumbuka akatafuta mwalimu na amekuwa akiwa train kwa muda huo wote. Kwa hivyo napenda kutumia nafasi hii kumshukuru Father Africanus kwa kazi kubwa hii amefanya kwa muda mrefu. Asante sana baba kwa kazi hii. Tumpigie makofi baba. Yeye anajua muziki, mimi majaji walikuwa wanasema mambo mimi siyaelewi. Mimi cha muhimu sauti inatoka. Wamevaa viatu vimekaaje, hiyo hainihusu. Wamegonga ngoma. Kuna asubuhi mtu mmoja alikuwa anagonga ngoma, nikasema huyu tumshukuru Mungu alijiunga na kwaya ya kanisa, kwa sababu angekuwa mganga wa ajabu huyu. Kwaya ya Agostino. Mwenye alikuwa anagonga hii ngoma asubuhi, Yesu wangu. Tumshukuru Mungu amekuokoa, amekutoa kule. Kwa hivyo nashukuru sana kwamba tumeweza kufanikisha jambo hili ambalo tumelitamani kwa muda mrefu, lakini napenda lisiwe libaki hivi, napenda kwamba liwe kila mwaka. Kila mwaka tuwe na tamasha hili la mashindano kati ya kwaya zetu, ili tunapopata comment kutoka kwa majaji tunaweza kuboresha zaidi. La sivyo tunaweza tukafikiria tukadhania kwamba tuko vizuri na kumbe kuna sehemu ambayo tunastahili kuboresha. Hivyo basi hii ni mbinu moja ya kuboresha uimbaji wetu katika parokia, lakini pia katika jimbo letu. Naomba tuendelee kuwa na mashindano haya, lakini sio mashindano tu kati yetu kwa kwaya zetu 4 ama 5. Naomba tuweze kualika kwaya zingine kutoka parokia zingine waweze kushiriki, kwa sababu inawezekana leo Ledokoska wakajidai kwamba wamefanya vizuri, lakini tukawaletea makuburi wakawapika chini. Kwa hivyo naomba tutafute kwaya zingine kutoka nje, tuwaalike kwa tamasha kama hili, ili tuweze kujua na kweli Ledokoska wanaweza ama wametudanganya sisi hapa ndani. Kwa hivyo tuanze kuwaleta wengine wa nje, tuweze kujipima vizuri. Tumejipima ndani, sasa tujipime na watu wazito zaidi kutuliko sisi, ili tuweze kuongeza viwango vyetu vya uimbaji hapa parokiani. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Asante sana baba kwa neno. Kabla ya kufunga kwa sala, samahani nimekukatisha kidogo, ukishafunga najua hatutaweza kuendelea.
Najua wewe ni kierere, naelewa.
Baba ameshasema mimi ni kiherehere kwa kazi yangu, ni bora niwe kiherehere hivyo hivyo. Nimkaribishe baba yetu mlezi. Majaji wametupa tathmini lakini hatuwafahamu. Alafu aseme neno kidogo, baada ya hapo utatufungia kwa sala.
Asante sana, samahani kwa hilo. Basi tumekuwa na majaji watatu, naomba kwa haraka tu waje wajitambulishe na mambo mawili baba.
Utambulisho tu wa majaji wetu, jua wanakotoka wala. Makofi kwao wanavyokuja. Karibuni sana majaji wetu, jina lako na unakotoka, karibu.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Naitwa Peter Mkumbo, nafanya utume katika parokia ya UDOM. Karibuni sana parokia ya UDOM.
Asante sana.
Lakini pia hapa ni nyumbani, maana nilipata kipaimara katika kanisa hili miaka mingi iliyopita.
Asante sana.
Kuna kaka zangu pia, kaka yangu Dani Mpagama nimemuona hapa, ni schoolmate wangu. Namuona kwa mbali Mr. Milenguko, yule ni classmate wangu A level.
Safi sana. Oh, safi.
Kwa hiyo nipo nyumbani. Asante.
Asante sana na karibu sana nyumbani.
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi nafahamika kwa jina la Dismas Kiabo, natokea parokia ya Kizota kama mwalimu kiongozi wa shirikisho, lakini pia mwalimu kiongozi wa kwaya Mtakatifu Matias Mulumba. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina, karibu sana nyumbani pia. Kendege.
Mungu ni mwema na kila wakati. Jina langu Emmanuel Kafumu, nafanya utume parokia ya Chidachi.
Karibu sana, karibuni sana walimu na majaji wetu. Mungu awabariki sana na tunawatakia kila jema. Kendege tuna walimu wa kutosha, mkitindikiwa kule kwa ruhusa ya baba paroko pia tunaweza waruhusu tukawapa walimu wachache wa kwenda kuwasaidia. Hiyo parokia zenu zina uhitaji mkubwa huu. Kwa ruhusa ya baba paroko basi nafikiri anaweza watuma pia mje waje wasaidie katika parokia hizo. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Amina.
Asante. La pili, kwaya hii imeandaa flash ambazo baba paroko alitangaza pia Jumapili iliyopita. Wangapi wamenunua flash hasa wale wakubwa walioko hapa? Flash ya hizi nyimbo, wameweka nyimbo za kwaya zote hizi. Wangapi wamenunua tayari? Ambaye hujanunua unafanya nini? Mnazo flash? Viongozi zipo? Zipo. Kwa hiyo flash ziko hapa na zinapatikana kwa bei ile ile au leo mnashusha bei kidogo? Shilingi 20,000 tu. Shilingi 20,000 unaweza jipatia na namna ya kuwasupport pia hawa wanakwaya wetu. Kwa hiyo baada ya hapa watakuwa hapa. Na Suzi, naomba utakaa karibu hapa na wengine wanaohusika. Anayetaka kujipatia flash hiyo basi ajipatie. Mkusanyiko wa nyimbo mbalimbali walizoimba kwaya zote hizi. Kwa hiyo tunazo ni audio na video. Kwa hiyo naomba ujipatie flash hiyo. Tumsifu Yesu Kristo. Narudisha kwako baba, karibu.
Asante, nashukuru sana baba. Basi kwa kumaliza, ningependa kupongeza kwaya ya Ledokoska kwa ushindi wa leo. Hongereni sana kwa kazi nzuri mmefanya. Nimesikia wanapotaja kwaya zote tatu za kwanza ni mtakatifu, alafu iliyoongoza ni mwenye heri. Mwenye heri mtakatifu. Sasa nyinyi watakatifu aisee, muwe watakatifu kweli. Na mwenye heri we, rudi nyuma kidogo. We ni mwenye heri, haujafikia utakatifu bado. Hilo ni utania tu, lakini waombe sasa watakatifu mjitahidi kuhakikisha kwamba sio wingi tu wa wanakwaya, lakini hata muwe wachache, lakini mkifuata yale viongozi wetu walikuwa wanataja, basi tutaweza kuwa vizuri sana. Naomba tutilie mkazo hayo na tuweze kufanya vizuri. Kule kwa wazazi wangu ninakotoka Kenya, tamasha kama hili huwa linaanzia jumuiani, linaenda ngazi ya parokia, dekania, jimbo na linafika kitaifa. Na ni jambo kubwa sana kule. Ndiyo maana mimi napenda tunapoanza hivi twende mpaka kitaifa. Kwa hivyo viongozi wa kwaya mliopo hapa tuanze kujiandaa ili jambo hili. Nakumbuka mwalimu ambaye tulimleta aweze kutufundisha, mara nyingi miaka mingi yuko Kenya, kwa sababu kule wanamkodi kila mahali, na nilipomuomba atusaidie hapo, bei aliyonipa ilikuwa juu sana, kwa sababu amezoea hela nyingi kule Kenya. Anaenda kule anafundisha parokia mbalimbali, wanaenda mpaka kitaifa, wanazawadi, wanafanya vizuri, wanaboresha uimbaji. Kwa hivyo nia kubwa ni kuboresha uimbaji wetu, lakini tuweze kuhusisha wengine mpaka kitaifa, mpaka TEC, tuwe na Mashindano makubwa kama haya kwa ajili ya kuboresha uimbaji kanisani. Tumsifu Yesu Kristo. Basi niwaalike walimu na viongozi wa kwaya tusibaki hapa. Kendege mara nyingi sisi ni waanzilishi, tunapaa alafu wanafanya nini? Wanafuata. Kwa hivyo niwaombe sana. Tunapaa wanafanya nini? Mnanielewa kweli wana Kendege? Sisi tunaanza, alafu wanafanya nini? Kwa sababu tunafanya nini? Tunapaa. Naomba tuambukize jambo hili mpaka kitaifa. Mungu ni mwema na kila wakati. Najua tumechoka, basi naomba tusimame kwa sala alafu twende nyumbani. Watoto mmechoka, simameni. Simameni watoto. Na mkimye kimya kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu Mwenyezi, tunakushukuru kwa mambo mengi unayotujalia. Tunakushukuru kwa siku hii ambayo umetuwezesha kwa nguvu ya Roho wako kuimba, kuinjilisha kwa nyimbo katika tamasha la Mtakatifu Inyasi, parokia hii ya Kiwanja cha Ndege. Nakushukuru kwa wanakwaya wote, nakushukuru kwa walimu, nakushukuru kwa majaji, nakushukuru kwa waumini ambao wameshiriki na kuinjilishwa. Nakushukuru kwa uongozi wa parokia, halmashauri ya walei na wakilero. Na kuomba uendelee kutubariki ili jambo hili ambalo tumelianzisha mwaka huu tuweze kuendeleza, ili tuweze kuimarika katika utume wa uimbaji, kuinjilisha watu kupitia nyimbo ambazo walimu wetu wanatunga. Tunakuomba ubariki kila mwanakwaya ili Mungu Mwenyezi kazi hii uimbaji iwe ni utume kweli wa kusifu na kulitukuza jina lako na kuinjilisha ulimwengu mzima, ili uweze kuokoa kila mmoja wetu. Tunakuomba tunapoondoka hapa, wale ambao wameshinda waweze kulisifu jina lako, na wale ambao hawajafanya vizuri zaidi, Mungu Mwenyezi pia walisifu jina lako ili waweze kuboresha kazi yao mwakani. Bariki familia zetu. Bariki kila mmoja anayehusika na uimbaji. Bariki vyombo vilivyotumika leo kurusha matangazo haya pamoja na nyimbo hizi vyote, pamoja na watangazaji wote waliohusika. Wabariki kila mmoja wao kwa kazi yao ambao wanatumia vyombo hivi kuweza kusambaza kazi hii mitandaoni na vyombo vinavyotumika. Mungu Mwenyezi, uendelee kutuongoza kwa Roho wako Mtakatifu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Mtakatifu Gemma Galgani, Mtakatifu Agostino, Mama Maria, Mama wa Mungu, Mtakatifu Mwenye Heri Maria Teresa Ledóchowska, watakatifu wote wa Mungu, Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani. Tujipigie makofi tena kwa kazi kubwa.